Na karibu katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Kigodathecreator, and for long time tulikuwa tupo online na tulikuwa tuposti video katika YouTube channel hii, but rasmi tumerudi na tunaposti YouTube channel yetu inakuwa run na itakuwa active kuanzia sasa. Karibu sana katika YouTube channel hii. So today tunaenda kujifunza ni jinsi gani unaweza ukafanya biashara mtandaoni, biashara mtandao. So leo tunaenda kudive in kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na biashara mtandaoni. So katika hii video utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na biashara mtandao. So haina haja kufuatilia videos nyingine zozote zile, kwa sababu ninakuhakikishia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ambayo itakuwa na risali moja, itaenda ku break down everything kuhusiana na masuala mazima ya business online. Utajifunza kila kitu unachotaka kujifunza kuhusiana na business online, jinsi gani unaweza kufanya biashara mtandaoni, jinsi gani unaweza kupata hela kupitia njia tofauti tofauti ambazo wewe utaenda kuchagua ni njia gani ambayo itakufaa kuweza kufanya biashara katika mtandao. Karibu sana and let's dive in quickly tuweze kujijua hizo njia tofauti tofauti za kufanya biashara mtandaoni. So cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba online au mtandaoni kuna njia mbili za kuweza kupata kipato au za kuweza kujiingizia pesa kufanya biashara katika mtandao. Kuna njia ambayo inaitwa ni active income na kuna njia ambayo inaitwa passive income. Tukija katika maana ya hivi vitu ni kwamba active income ni jinsi ya kufanya biashara mtandaoni au kujiingizia pesa mtandaoni kwa njia ambayo ipo more direct, nikimaanisha kwamba pale unapoanzisha biashara yako au duka lako katika Instagram, ukafungua Instagram account kwa ajili ya kufanya biashara let's say ya nguo au biashara yoyote ile ambayo una wish kuifanya katika mtandao, hiyo inaitwa ni active income kwa sababu unajiengage actively. Na passive income ni njia ya kujiingizia kipato katika mtandao kwa kutumia ads au kwa kuengage na watu kuweza kujipatia followers pamoja na engagement ambazo zitakuingizia pesa. Let's say passive income inaweza ikawa ni YouTube channel au website, au unaweza ukawa Instagram au Facebook influencer marketer ambaye unajiingizia pesa kupitia njia ya active way. Utafanya vitu katika mtandao ambavyo vitakufanya uweze kupata pesa. Let's say utakapofungua YouTube channel utapata revenues au utajiingizia pesa kupitia Google AdSense pale utakapokidhi vigezo vyako. Au ukiamua kuwa digital influencer marketer katika platform za Instagram, Facebook au platform ya TikTok, pia unaweza ukawa influencer marketer, uka build brand yako na ukawa famous na watu wakakulipa kuweza kutangaza biashara zao katika page yako, kwa sababu utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao una influence, utakuwa ukijiingizia pesa kwa njia hiyo. So hizi njia za kuingiza pesa kwa mtindo huu, let's say ukifungua YouTube channel au website, inaitwa passive income. Ni njia ambayo utaingiza pesa kupitia mtandao pia. So guys, kabla tujaenda kokote pale, first tujue platform ambazo unaweza ukaingiza pesa kupitia mtandao. Platform ya kwanza ni Facebook, platform ya pili ni Instagram, kuna YouTube, kuna TikTok, kuna eBay, kuna Amazon pamoja na Alibaba. Hizi ni platform ambazo tunaenda kuzichambua leo hii moja baada ya nyingine. Tukianza na Facebook, Facebook ni mtandao mama ambao kila mtu nadhani anaifahamu Facebook. Ni mtandao ambao umeanzishwa toka mwaka 2010, ambapo ulianzishwa kama ni mtandao wa kuwasiliana na kusocialize kwa ajili ya kuposti picha na videos. So Facebook imedevelop kwa upande mkubwa sana kufikia mwaka huu 2023, imekuwa ni mtandao mkubwa sana ambao watu wengi sana wamekuwa wakiutumia kufanya biashara mbalimbali katika mtandao huo. Pia katika platform hii ya Facebook inakupa access ya wewe kulipia matangazo na kuwa sponsored, kuweza kutangaziwa biashara yako kwa watu wengi zaidi na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi katika mtandao wa Facebook. Mtandao mwingine ni Instagram. Hii ni mtandao ambao pia nao ni mkubwa sana ambao upo chini ya kampuni mama ambayo inamiliki Facebook pia, ambayo ni kampuni ambayo inafahamika kwa jina la Meta. Ni kampuni ambayo imenunua mitandao hii miwili ambayo ni Facebook pamoja na Instagram, bila kusahau pamoja na WhatsApp pia wapo chini ya kampuni mama ambayo inafahamika kama Meta. So Instagram ni mtandao ambao pia unaweza ukatengeneza pesa Kwa njia tofauti tofauti. Kwenye Instagram unaweza ukatengeneza pesa kwa kuanzisha biashara yako, personal branding business. Pia unaweza ukatengeneza pesa kwa kutengeneza personal branding kama unahitaji kuwa influencer au kuwa icon katika mambo tofauti tofauti. So unaweza ukatengeneza brand yako ukawa ni public figure ambaye utajiingizia pesa kutokana na influence yako pale utakapojihusisha katika influence marketing. Mtandao mwingine ni YouTube ambao ni mtandao unaohusika kuposti videos tofauti tofauti. YouTube ni mtandao ambao pia umeanzishwa mwaka 2012 na aim ya mtandao huu ilikuwa ni kuposti videos ambazo zitakuwa zinahusiana na kuelimisha watu masuala tofauti tofauti. So YouTube mwanzoni ilianzishwa na kulikuwa hakuna mfumo ambao utajiingizia pesa kupitia YouTube. Ilikuwa ni just sehemu ya kuposti video for fun, lakini kwa sasa YouTube ni mtandao ambao unaweza kukuingizia pesa wewe ambaye utakuwa ni content creator ambaye utatengeneza content zako na kuzipakia katika YouTube channel yako. Unachotakiwa kufanya ni kufungua YouTube channel yako kupitia email address yako. I know everyone atakuwa na own email mpaka umeingia katika YouTube na kutafuta video hii ambayo unaitazama sasa hivi, actually utakuwa na own email. So katika email yako utafungua YouTube channel yako, na utakapofungua YouTube channel yako unatakiwa uwe na purpose. Katika kufungua YouTube channel unatakiwa uwe na purpose, nikimaanisha kwamba ujue ni lengo gani unalihitaji katika YouTube channel hiyo, ujue ni kitu gani ambacho utakwenda kukiposti katika YouTube channel hiyo. Hapo tunaita kitu kinaitwa niche. Niche ni aina ya topic ambayo utakwenda kuizungumzia katika YouTube channel yako. So uta choose topic tofauti tofauti. As you see me, nimechagua topic ambayo inahusiana na masuala mazima ya social media pamoja na technology. Ni vitu ambavyo ninaviongelea katika YouTube channel yangu. So na wewe unaweza ukachagua kitu chochote kile, kinaweza kikawa ni mapishi, kinaweza kikawa ni kitu chochote kile ambacho wewe unapendelea kukiongelea katika YouTube channel yako. Unaweza ukachagua ni kitu hiko ambacho utakuwa unakizungumzia. Hakikisha ni kitu ambacho kinafuatiliwa na watu wengi sana, na katika hilo nijaribu kufanya research ni vitu gani vinapendwa kufuatiliwa katika YouTube channel ili uweze kuwa successful katika kuanzisha hiyo YouTube channel yako. So utakapojua ni kitu gani unataka kukiongelea katika YouTube channel yako, hapo utakwenda kufungua YouTube channel yako na kuanza kutengeneza content na kuzipakia. Katika kutengeneza content za YouTube kuna njia tofauti tofauti. Unaweza ukatengeneza kama ninavyotengeneza mimi kwa kuposti videos na pamoja na sauti, au unaweza ukawa more advanced kwa kurekodi videos kupitia cameras and lights na ukaposti katika YouTube channel yako. Okay, platform nyingine ambayo tunaweza tukaitumia kuweza kutengeneza pesa na kutengeneza brand zetu katika social media ni platform ambayo inaitwa TikTok. Hii ni platform ambayo haina muda mrefu. Actually tunaweza tukaicount na kama miaka 7 au 6 katika toka platform hii ianzishwe. So hii TikTok ni mtandao ambao unahusika na kuposti videos ambazo ni kuposti videos tu. Ni mtandao ambao unahusika na kuposti videos. Hakuna content za picha katika mtandao wa TikTok. So umekuwa ni mtandao pendwa sana kwa recently na umekuwa ni tishio kwa mitandao mama ambayo ni Facebook pamoja na Instagram, haswa haswa Instagram. Imekuwa ikicompete sana na Instagram ambao ni mtandao mama kwa TikTok. Ni mtandao ambao umeanza kabla ya TikTok. So TikTok ni moja kati ya platform ambayo inakuwa kwa kasi sana na kila mtu ana join TikTok na anatamani kujoin TikTok. So unapotumia TikTok ni platform ambayo itakusaidia sana kupush biashara yako, hasa pale utakapokuwa unatengeneza content za video content ambazo ni moja kati ya content ambazo ni powerful sana. Unapotumia video kupromote biashara yako ni tofauti na unapotumia picha. So kama unalenga kupromote biashara yako na iweke brand awareness kwa watu, watu waweze kuifahamu biashara yako zaidi na zaidi, katika mtandao wa TikTok ni sehemu sahihi sana wewe kujoin na kuanza kutengeneza content za video ambazo zitapush biashara yako au ujuzi wako ambao unataka kuuza katika jamii au kwa watu husika ambao wewe unawalenga. So TikTok ni moja kati ya mtandao ambao unaweza ukautumia. Next but not least ni WhatsApp. WhatsApp ni mtandao ambao kila mtu nadhani anaufahamu, ni mtandao ambao unatumika na billions of people duniani. So ni mtandao ambao unahusika na kuchat na kutumiana document tofauti tofauti. Katika WhatsApp pia unaweza ukautumia kuweza kutengeneza biashara yako, kupromote biashara yako, kuwasiliana na wateja wako na kuengage nao.
So WhatsApp pia ni moja kati ya mtandao ambao unaweza ukautumia kutengeneza pesa. Mitandao mingine au websites ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza pesa ni hizi website ambazo zinahusika na mauzo ya mtandaoni. Kuna eBay, kuna Amazon pamoja na Alibaba. Hizi ni platform ambazo zinauza bidhaa worldwide na ni platform ambazo zinajulikana na watu wengi sana duniani. So katika hizi platform ni jinsi gani nayo unaweza kufaidika kuweza kutengeneza pesa? Pale unapokuwa kwenye platform kama YouTube au platform ya Instagram au Facebook, unaweza ukaitumia hizo platform kutengeneza pesa katika hizi platform za eBay, Amazon pamoja na Alibaba. Ni kwa jinsi gani? So utakachofanya ni kwamba utatengeneza jina lako au brand yako katika hizi platform za Facebook, TikTok, YouTube pamoja na Instagram. Ukishatengeneza jina lako, utaingia mkataba na hizi kampuni za eBay, Amazon pamoja na Alibaba kuweza kupromote biashara zao. Pale unapoleta wateja au unapoleta clients ambao watapurchase pale utakapopromote hizi biashara zao, hizi kampuni, utapata percent au commission katika kila bidhaa ambayo utakuwa unauza kupitia influence yako wewe. So hivyo ndo jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza pesa katika hizi platform tatu ambazo ni eBay, Amazon pamoja na Alibaba. So direct twende kwenye lengo la hii video ambavyo tunaenda kujifunza leo. Ni kitu cha kwanza ambacho tunaenda kujifunza ni vya kufanya ili kuweza kukua kwenye onlinebusiness. Kuna vitu ambavyo vya muhimu sana ambavyo unatakiwa kuvifanya kama leo unahitaji kuanzisha biashara yako mtandaoni. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni kikubwa ni kuanza kutengeneza content. Content ambazo zitakuwa ni za kupromote kile kitu ambacho unakiuza wewe au biashara ambayo unaifanya wewe. So utatengeneza content za videos pamoja na audio kuweza kupromote biashara yako, na hizo content utakuwa ukiziposti katika Instagram account yako pamoja na platform kama YouTube, TikTok au WhatsApp. Utakuwa ukiziposti kule ili watu waweze kuziona na kuweza kujua ni kitu gani ambacho wewe unawa offer au unakiuza kwao wao. So cha kwanza kabisa utakachotakiwa kufanya ni kuwa content creator. So kwa mfanya biashara yoyote yule ambaye unalenga kuanzisha biashara yako online, lazima ufikirie kwamba mimi ni mfanya biashara, but at the same time mimi nitakuwa ni content creator ambaye nita create content za kuweza kupromote biashara yangu kuweza kufikia watu wengi zaidi. So direct tuende kwenye mbinu na tricks za kuweza kutengeneza hizo content za kuweza kupromote biashara yako. Kuna mbinu tofauti tofauti ikiwemo ni kulipia AdSense. AdSense ni malipo ambayo utayafanya kwenye platform za social media kama Instagram, Facebook, pamoja na YouTube, ambapo utalipia ads, utafanya malipo ya sponsored ads ambazo ni matangazo ya kulipia. Hii lengo lake ni kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Let's say wewe unaanzisha biashara leo na haufahamiki na mtu wowote yule, au biashara yako haifahamiki. Ili kuweza kuweka brand awareness, utatengeneza tangazo ambayo ndo first priority ambayo nilikwambia uwe content creator. Utatengeneza tangazo na nitakuelezea hapo mbeleni ni jinsi gani unaweza ukatengeneza matangazo ambayo yatakuwa na mvuto zaidi. So utakachofanya baada ya kutengeneza hilo tangazo, kukamilisha tangazo lako na kuweka zile topics ambazo unataka watu waweze kujifunza au kuzijua katika biashara yako unayoenda kuianzisha, utafanya sponsored ad. Sponsored ad ndio hiyo kulipia matangazo katika platform za social media ili kuweza kupromotiwa au kuweza kupush na kupata new clients katika biashara yako. Umuhimu mkubwa kabisa katika kufanya sponsored ads, kikubwa ni kutengeneza new clients katika biashara yako. Unapofungua Instagram account au Facebook account, hautatarajia kupata followers au kupata wateja bila kufanya effort yoyote ile, na effort mojawapo ni pamoja na kufanya sponsored ads, nikimaanisha kwamba kulipia matangazo katika platform hizo, yani kuwalipa Instagram au Facebook waweze kukutangazia haswa kwa watu husika. Na uzuri wa sponsored ads ni kwamba unawafikia watu walengwa ambao utahitaji wewe wawafikiwe kwa na hiyo message ambao umeitengeneza wewe au tangazo ambalo umelitengeneza wewe. Iko ni moja kati ya option ambayo platform hizi ambazo ni Instagram, Facebook pamoja na YouTube inakuofa ni kufikia wateja ambao au watu ambao wewe unawalenga waweze kufikiwa na ujumbe husika au tangazo ambalo wewe utakuwa umelitengeneza. Tofauti kabisa na ukiposti kwenye organic, nikimaanisha kwamba kuposti kawaida katika pages zako za Instagram pamoja na Facebook. Unapoposti kawaida itawafikia the same audience ambao always wanakuwa wamekufollow na wanakufuatilia. So unapolipia sponsored ads ni kwamba unalipia kuweza kupata new people, new clients na new eyeballs kwenye biashara yako au tangazo lako ambalo unalenga wewe kuwafikia watu wahusika ambao unahitaji wafikiwe na hilo tangazo husika. As I promised you ni kwamba nitakufundisha ni jinsi gani unaweza ukatengeneza tangazo zuri kabisa katika kufikia au kuleka ujumbe kwa watu ambao unahitaji wewe wafikiwe na hilo tangazo. So kitu cha kwanza kabla hujatengeneza tangazo lako unatakiwa ujue ni nani unamlenga, mtu ambaye unalenga kufikiwa na hilo tangazo. Cha pili kabisa unatakiwa kujua ni kitu gani unahitaji kuachieve katika hilo tangazo, ni kitu gani unahitaji kukipata pale utakapotangaza hilo tangazo. Let's say unatangaza au unatengeneza tangazo kwa ajili ya biashara yako, unahitaji kupata wateja au unahitaji kuweka brand awareness kwa watu waweze kuifahamu biashara yako zaidi. Hilo linaitwa ni lengo. So kabla hujatengeneza tangazo lazima uwe na lengo husika la kutengeneza tangazo hilo husika. Kitu kingine utakachohakikisha ni kujifunza masuala mazima ya kutengeneza sauti, nikimaanisha recording, ni kujifunza pia na masuala mazima ya editing au masuala mazima ya shooting kama ni tangazo lako linahusika na kushoot. Pia ujifunze masuala mazima ya kulitengeneza hilo tangazo katika mfumo wa maandishi. Pale unapotengeneza tangazo la video, hakikisha kwamba kunakuwa na maandishi yana display hasa zile topics muhimu ambazo unataka watu waweze kujifunza, ziweze zikawa zinatakiwa ziwe zina display katika hilo tangazo. Kwa masuala mazima ya kutengeneza tangazo, mimi pia ni moja kati ya watu ambao ninahusika au nina uwezo wa kukutengenezea tangazo zuri kabisa la biashara yako. Karibu sana katika Kigs Media. Hiyo ni kampuni yangu ama ni studio yangu ambayo inahusika kutengeneza matangazo pamoja na content tofauti tofauti. Kama utahitaji tangazo kama hili,
Mahitaji ya bati nzuri na za kisasa za aina zote, wacheki at Bat93 on Instagram, ujipatie bati nzuri za play na za rangi. Pia wanauza vifaa vingine vya ujenzi kama mbao, misumari saizi zote, gypsum board, rangi aina zote pamoja na tiles aina tofauti tofauti. Kwa ujenzi bora na wa kisasa wacheki Bati 9304 au unaweza kupigia simu namba 0676 771 301. WhatsApp pia wanapatikana kwa namba hiyo hiyo. Ni time ya kupendezesha nyumba yako na Bati 9304 sasa.
Kwa matangazo kama hayo, matangazo ya biashara au kitu chochote kile ambacho unataka kutangaza, tucheck Kigs Media kwenye platform zetu za Instagram kwa handle ya Kigs Branding Company au Kigs Media. Pia unaweza kutucheck kwa namba za simu 0786 806 255. Hizo ni namba ambazo unaweza ukanicheki na ninaweza nikakucheck na wewe tuweze kujua ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza tangazo kwa ajili ya biashara yako, kuweza kupromote zaidi na kuweka brand awareness, uweze kupata tangazo lenye ubora na wa kisasa kabisa kama hilo tangazo kutoka kuliona hapo awali. So katika kutengeneza tangazo kuna vitu vya muhimu au vifaa vya umuhimu ambavyo unahitaji kwa ajili ya kutengeneza content au tangazo husika. Katika kutengeneza tangazo zuri na lenye mvuto unahitaji kuwa na vifaa kama cameras, lights, pamoja na mics, pamoja na any kind of recorder au microphone ambazo utakuwa unazitumia kurekodi sauti. So hivi vifaa vyote unaweza ukavinunua kwa ajili ya kutengeneza content au matangazo ya biashara yako, na ni vya muhimu sana kwa sababu kwa ushindani wa biashara za mtandaoni lazima uhakikishe kwamba unatengeneza content yenye ubora, content yenye quality nzuri ambayo itamfanya hata mtu atakapotazama content yako aweze kuvutiwa kupurchase au kununua bidhaa ambayo utakuwa unaitangaza. So ni muhimu sana kuwa na vifaa vyenye ubora kuweza kutengeneza content nzuri kabisa kwa wateja wako waweze kuvutiwa kununua katika duka lako au let's say huduma ambayo utakuwa unaitoa kwa wao.
Kitu kingine cha muhimu kabisa ambacho watu wengi sana wanafeli ni katika kuengage na wa followers wao au wateja wao katika pages zao za Instagram au social media platform kwa ujumla. So unapokuwa mfanyabiashara usitegemee tu kutengeneza content ya kupiga picha na kuposti katika platform zako za Instagram, Facebook, WhatsApp au TikTok. Hakikisha kwamba una posti pamoja na kuengage na au followers wako au wateja wako ambao watakuwa wanakufuatilia katika pages zako hizo za social media. Nikiongelea kuengage ni namaanisha kwamba unatakiwa uwe unazungumza nao, yani content zako ziwe zinazungumza na wale wateja wako au viewers wako ambao watakuwa wanakufuatilia katika social media platform zako. Hakikisha kwamba katika kuhakikisha kwamba unazungumza na wateja wako au una engage na wale followers wako ambao wamekufollow katika social media platform zako, unaweza uka-apply swala zima la call to action. Call to action inamaanisha kwamba katika captions zako hakikisha kwamba una engage na wale followers wako. Kwa kuweka call to action, unaweza ukaweka kwa kusema, let's say umeongelea topic fulani au umeongelea product yako, umeisifia product yako, unaweza ukamalizia katika caption kwa kuandika kwamba naomba comment au naomba uongee chochote kile kuhusiana na biashara yangu. Hapo ni tayari umeshaweka call to action ambayo ni moja kati ya engagement ambazo unatakiwa kuzitumia katika kuweza kuengage na followers wako au wateja wako. Umuhimu wa kufanya hiki kitu ambacho ni kuengage na followers wako ni kwamba katika social media, mtu anapotumia social media actually anakuwa hayupo kwenye realistic, nikimaanisha kwamba hafeel kuwa na connection na watu ambao wanaona katika social media. So unapoweka call to action ni kwamba unatengeneza ile connection baina yako wewe na yule mtu ambaye ana consume content zako. Ana feel kuwa karibu na wewe, ana feel kucommunicate na wewe. Kwa hiyo kunakuwa na connection fulani ambayo ni inakuwa as if mmekutana live na kuzungumza. So unapoweka call to action ni kitu cha muhimu sana. Call to action nyingine ambayo unaweza ukaweka katika social media ni kama katika Instagram unaweza ukatumia polls, pia katika Facebook pia zipo polls, ni kuweka maswali au kuweka votes zile ambazo unaweza ukaweka hiki baina ya hiki, watu wakawa na votes au maswali, wakuweze kuuliza maswali pale. Pia unaweka engagement, unaweza ukaweka siku, ukatenga siku kwa ajili ya maswali na majibu, ukawa una watu wanakuuliza maswali na unayajibu ipasavyo. Hiyo ni moja kati ya engagement ambayo unaweza ukai-apply katika account yako ya Instagram, Facebook au TikTok. Pia katika swala zima la kuengage na followers wako, umuhimu mkubwa kabisa wa kuengage na followers wako ni kutengeneza trust. Trust ni kitu cha muhimu sana katika biashara za mtandaoni. Unapotengeneza trust, unatengeneza uaminifu baina yako wewe na wale wateja ambao wana consume bidhaa zako. Tumeona watu wengi sana wanaofanya onlinebusiness wanafanya au wana apply kitu kinachoitwa deliveries. So mtu anakuwa analipia pesa akitegemea kupokea mzigo wake baada ya muda fulani ambao utakuwa mmekubaliana. So unapokuwa unatumia call to action, unatengeneza connection ambayo itatengeneza uaminifu baina yako wewe na yule mteja. So unapotengeneza uaminifu katika masuala mazima ya biashara za mtandaoni, ndipo unapozidi kupata wateja, kwa sababu unapomfanyia mtu kitu cha uhakika, kitu cha uaminifu, anakwenda kutangaza zaidi kwa watu wengine zaidi kwamba hapa ni sehemu sahihi ya kuweza kununua bidhaa fulani fulani au kupurchase huduma fulani, kwa sababu ni umemwonyesha uaminifu wa hali ya juu ambao umemfanya kuleta wateja wengi zaidi katika biashara yako. So kitu kingine ambacho unatakiwa kujifunza katika kuanzisha biashara mtandaoni ni kuwa mwaminifu. Hakikisha kwamba ni mwaminifu na unafanya vitu kwa wakati, kwa sababu unapo lose any kind of uaminifu katika biashara za mtandaoni ni easy sana kuweza kukosa wateja, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa hawaamini vitu vya mtandaoni, kwa sababu tayari wameshapitia matukio tofauti tofauti ya utapeli au matukio tofauti tofauti ambayo yamewafanya kuweza kuibiwa fedha zao online, kwa sababu kuna watu, sio kila mtu ambaye anatumia mtandao wa kijamii anatumia ipasavyo. Kuna wengine wanatumia mtandao wa kijamii kwa ajili ya kuwaumiza wengine au kuweza kufanya masuala mazima ya uhalifu katika mitandao ya kijamii. So unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unamhakikishia yule mtu ambaye anatazama content zako au anakufuatilia katika Instagram account yako au Facebook account yako au hata TikTok account yako, unamhakikishia kwamba wewe ndio muhusika ambaye unauza biashara. Na katika kufanya hivyo pia swala zima la kuengage, hakikisha kwamba una post personal branding, nikimaanisha kwamba hakikisha unajiposti wewe mwenyewe, nikimaanisha kwamba hakikisha katika posti zako usiposti tu biashara au usiposti tu bidhaa ambazo unaziuza. Mara moja moja unaweza ukajiengage kwa kutengeneza videos za lifestyle yako, au ni jinsi gani unaweza kuwaonyesha wateja wako maisha yako binafsi ili waweze kukufahamu kwa muonekano wako, ni mtu gani ambaye wanadili naye. Mtu anakuwa more comfortable kununua bidhaa yako kwa sababu anakufahamu kwamba ninanunua bidhaa kwa Zai au ninanunua bidhaa kwa Juma. Juma mwenyewe ni yupi sasa? Unapokuwa unaposti personal content au personal branding yako, inakuwa ni rahisi sana mtu kuweka trust kwako wewe, kwa sababu anakuwa anakufahamu, anakuwa pia anakupenda kutokana na content zako. So hakikisha katika content zako na wewe pia unaonekana katika mchakato mzima wa kupromote hiyo biashara. Kingine cha muhimu sana ambacho watu wengi sana wamekuwa wakifanyi ni kuwafahamu followers wako au kuwafahamu watu walokufollow katika pages zako. Kuwafahamu na wafahamu vipi? Ni kuwastudy kupitia feature ambayo Instagram wamekuwekea ambayo ni Instagram Insight. Insight ni sehemu ambayo unaweza ukawasoma au ukajifunza ni jinsi gani followers wako wamekuwa wakiengage na account yako, nikimaanisha kwamba ukajua ni idadi gani ya followers ni wanaume, idadi gani ya followers ni wanawake, idadi gani ya followers wana engage na wewe, na pia unaweza ukafahamu muda ambao followers wako wanakuwa mostly active, na pia unaweza ukasoma aina ya content ambazo followers wako wanazipenda kwa kuangalia ukubwa wa reach pamoja na likes ambazo umekuwa ukipokea for a time ambayo utakuwa umeset up katika Instagram Insight yako. Ni sehemu actually ya kujifunza, ni mwenendo mzima wa Instagram account yako au Facebook account yako, kuweza kujua ni kitu gani kinaendelea, ni jinsi gani watu wanaifuatilia page yako, ni kitu gani wanakipenda, ni kitu gani hawakipendi katika Instagram account yako au Facebook account yako. So Insight ni sehemu ya muhimu sana kuweza kuizingatia na kujifunza masuala mazima ya kujistudy Instagram Insight. Pia ninayo video katika hii channel, unaweza kwenda kuitazama kujifunza ni jinsi gani unaweza ukawasoma hao followers wako, kuweza kujua ni kitu gani wanakipenda, ni kitu gani hawakipendi. Na unapojifunza kuhusiana na followers wako, ni kitu gani wanakipenda, ni kitu gani hawakipendi, pia kwa wewe ambaye unataka kuanzisha biashara yako from the scratch na ujue biashara gani unahitaji kuanzisha, unapojifunza hizi insight katika page yako ya Instagram, let's say una Instagram account unataka kuigeuza kuwa katika business account uweze kufanya biashara. So cha muhimu ni kwenda katika insight yako uweze kuangalia ni idadi gani ya followers ni wanaume, idadi gani ya followers ni wanawake. Katika kuangalia hiyo itakusaidia kuweza kuchoose aina ya biashara ambayo utakuwa unataka kuianzisha. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kuanzisha biashara from the scratch na unafikiria kuanzisha biashara online, iko ni kitu cha muhimu sana. So nenda kaitazama hii video ya jinsi gani ya kufuatilia Instagram Insight, uweze kuwafahamu followers wako, uweze kuwafahamu wale watu ambao wanakufuatilia katika page yako, ni kitu gani wanakipenda, ni kitu gani hawakipendi. Ni kitu cha muhimu sana kukifahamu kama unataka kuanzisha biashara mtandaoni, kwa sababu itakusaidia kuwin faster na kuweza kuprovide kitu ambacho watu wenyewe wana interest nacho na wanakipenda kwenye page yako. Mpaka sasa hii ni nusu ya video tayari tumeshaongelea katika kipengele cha kwanza ambacho ni active income, ambapo tumeongelea jinsi ya kuanzisha biashara physically, biashara physically online. So now tunaenda kuongelea jinsi ya kutengeneza pesa kwa njia ya passive. So njia ya passive na yenyewe itadili na same platform ambazo ni Facebook, Instagram, YouTube pamoja na TikTok. So hizi platform pia unaweza ukatengeneza pesa kwa passive way. Passive way ni hiyo njia ambayo haipo direct, yani kwamba hauuzi kitu physically, bali unauza huduma, na huduma hii it's different from huduma tunazoziongelea, let's say health service au huduma ya massage. No, hii ni huduma ambayo utakuwa unaifanya kwa njia ya kiutofauti zaidi, ya kimtandao zaidi. So katika platform ya Facebook, Instagram, hizi ni platform ambazo unaweza ukaingiza pesa kwa passive income kwa njia ya kufanya influence marketing. Influence marketing ni njia ya kutengeneza content au kutengeneza brand yako uweze kufahamika na watu wengi zaidi na kuweza kubuild personal brand. Unapo build personal brand inamaanisha kwamba unajitengenezea fame, unajitengenezea umaarufu katika pages za Instagram, Facebook au TikTok. Hizi ni njia ya kutengeneza umaarufu, na jinsi ya kutengeneza umaarufu ni pamoja na kutengeneza content. Most of content ambazo watu wanazipenda ni personal lifestyle pamoja na content za music. So unapotengeneza content hizi unatengeneza attraction kwa watu wengi sana kuweza kufollow na kutengeneza personal brand. Brand nikimaanisha kwamba unatengeneza jina lako wewe, unatengeneza umaarufu wako wewe. Na unapotengeneza umaarufu wako wewe, hakikisha kwamba unatengeneza for a specific kind of audience. Audience ni wale watu ambao wanakufuatilia. So unapotengeneza brand awareness, hakikisha unatengeneza brand awareness kwa a specific kind of audience. Audience ni kama watu wanaopenda specific topic. Let's say unatengeneza content na kuzipakia katika pages zako za Facebook, Instagram au TikTok. Hakikisha kwamba unatengeneza content ambazo zinahusiana na masuala ambayo wewe unavutiwa nayo. Let's say unatengeneza content kuhusiana na masuala mazima ya upishi, au unatengeneza content kuhusiana na masuala mazima ya mpira wa miguu, au unatengeneza content kuhusiana na masuala mazima ya michezo kiujumla. So unapotengeneza hizo content unavutia watu waweze kukufollow katika pages zako. The thing inacho happen hapo, unapokuwa na kuwa maarufu zaidi au unapokuwa na reach kubwa katika page yako ya Instagram, watu ambao wanahusika na biashara ambazo zinahusiana na a specific kind of topic ambayo wewe unatengeneza content na tayari umeshakusanya audience wengi katika pages zako, una followers wengi, una viewers wengi, una reach kubwa, hapo ta attract watu waweze kufanya brand partnership na wewe, nikimaanisha kwamba watu wengi watakuwa wanavutiwa kufanya matangazo katika pages yako au kutumia your personal brand kuweza kupromote biashara zao katika page yako. Mfano mzuri ni katika watu ambao ni ma celebrity au ni ma superstar wanafanya au wanajiingizia pesa kwa njia hii ya passive, kwa njia ya kutangaza biashara ambayo ni influencer marketing, ambayo wanatangaza bidhaa na kulipwa pesa na makampuni ambayo wanakuwa wamefanya brand partnership nao kwa muda fulani. Let's say wanaweza kuweka brand partnership kwa muda wa miezi 2 au mwaka, kwa jinsi ambavyo wataandikishana wao mikataba yao. So hivyo ndo jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza pesa kwa brand influencer. Okay, so platform nyingine ambayo unaweza ukaitumia kuweza kutengeneza passive income ni YouTube. Unaweza ukafungua YouTube channel yako na kuweza kutengeneza passive income. Unapofungua YouTube channel yako kuna vigezo ambavyo ukifikia utakuwa eligible au utakuwa na haki miliki ya kuweza kulipwa pesa na YouTube. So vigezo hivyo ni pamoja na kufikisha subscribers 1,000, na kigezo kingine ni kufikisha masaa 4,000, na wameongeza kigezo kingine katika kuongeza masaa, kufikisha masaa 4,000, au unaweza ukafikisha viewers milioni 10. Total ya viewers wako katika videos zako zote zikiwa milioni 10, utakuwa tayari eligible kuweza kuapply katika YouTube paid partnership, ambayo ni partnership inahusika na kuwalipa watengenezaji au content creators katika YouTube. So kama una YouTube channel, Una aim kutengeneza pesa, hii ni njia ambayo unaweza ukatengeneza pesa. The only thing you need to do ni kuwork hard, kuweza kutengeneza videos, kuzisupply, kuzipost every day, kuweza kupata hao viewers, kuweza kupata masaa 4,000 ambayo yanahitajika, pamoja na kupata subscribers kuanzia 1,000 kuendelea ili kuweza kuapply au kuwa eligible kuweza kugaiwa YouTube paid partnership. Unapofikisha hivi vigezo, the only thing you need to do ni kuapply katika YouTube paid partnership. Unapoapply utasubiri, watakutumia vitu ambavyo utahitaji kusubmit nao, utasubmit na utaanza kupokea malipo yako as a YouTube content creator, kama content creator wengine wote wanaolipwa katika YouTube. Njia nyingine ya kutengeneza pesa katika YouTube ni kutumia eBay, Amazon pamoja na Alibaba. So ni jinsi gani unaweza ukazitumia hizi platform kuweza kutengeneza pesa katika YouTube? Kitu kinachotakiwa kufanyika hapo kunapokuwa na YouTube channel, hata kama hujawa monetized, ambacho ni kuwa eligible kulipwa pesa na YouTube, unaweza ukatengeneza pesa kwa kupitia njia ya eBay, Amazon pamoja na Alibaba. So hizi platform ni platform zinazotumika kuuza bidhaa ndani na nje, yani worldwide, wanauza bidhaa dunia nzima na wanasupply bidhaa zao kwa njia ya kimtandao. Hizi platform zina website pamoja na apps ambazo millions of people every day wanaingia kuweza kupurchase bidhaa tofauti tofauti. Wanauza variety of commodities, variety of items zipo katika hizi platform za Alibaba, Amazon pamoja na eBay. So the only thing utakachofanya ni kujoin katika affiliate marketing. Affiliate marketing ni njia ya kibiashara ambayo inatumiwa na YouTubers kuweza kujipatia pesa katika hizi platform za eBay, Alibaba pamoja na Amazon. So the thing they do ni kwamba wanaingia katika hizi platform, wana apply for affiliate marketing. Wanapo apply for affiliate marketing, wanachofanya ni kwamba utakuwa unagaiwa links za bidhaa tofauti tofauti ambazo utakuwa unaziweka katika description page yako ya YouTube katika kila video ambayo utakuwa unaiposti. The only thing you need to do ni kuwa drive traffic wale viewers wako ambao wanakuwa na view video zako katika YouTube channel waweze kwenda kuclick zile links na kupurchase bidhaa. Katika kila mtu ambaye atakwenda kuclick ile link kupitia affiliate marketing registration yako, wewe utaingiza commission ya pesa ambayo utalipwa na hizi platform za Alibaba, Amazon pamoja na eBay. Watakulipa kwa kitendo cha kuposti linki ambayo ni kama kupromote biashara au bidhaa ambazo wanaziuza katika pages zao au katika website zao na apps zao ambazo wao wanaamini kwamba kwa influence yako ya YouTube channel yako, video uliotengeneza na kuweka affiliate marketing link, mtu atakapo click na kwenda direct katika kutazama hiyo bidhaa, hata kama hajanunua, atakapo click tu ile link tayari utakuwa umeingiza commission, kwa sababu utakuwa umedrive traffic kutoka katika YouTube channel yako kwenda katika platform zao kuweza kuview ile bidhaa au specific item ambayo utakuwa umeiweka link katika description ya YouTube channel video yako. Last but not least, katika biashara za online, kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kuwa polite, ni kuwa social, ni kuwa na lugha nzuri ambayo utakuwa unaitumia kwa wateja wako. Unapokuwa na lugha mbovu katika biashara za mtandaoni, itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika biashara za mtandaoni, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakifeli katika biashara za mtandaoni kutokana na lugha mbovu ambazo wanakuwa wanazisubmit kwa wateja wao au watu clients wao ambao wanakuwa wanawahudumia. So unapokuwa ni mfanyabiashara mtandaoni au kama unahitaji kuanzisha biashara yoyote ile mtandaoni, hakikisha kwamba una lugha nzuri ambayo una communicate nao. Pale watu wanapokutumia DMs, kuna lugha ambazo unatakiwa kuzitumia. Usitumie lugha za matusi, usitumie lugha za ukali au lugha yoyote ile ambayo itamfanya mteja aweze kuona hapa sio sehemu sahihi ya yeye kuwepo na kuweza kupurchase bidhaa ambayo yeye amehisi anaweza akaipurchase. Cha kwanza kikubwa kabisa unachotakiwa kufanya ni kubuild friendship. Tengeneza friendship katika calls zako unazopokea, katika vikao vyako unavyovifanya, katika any kind of thing ambacho unakifanya. Hakikisha kwamba unatengeneza good connection na watu ambao wana purchase bidhaa yako, na pia hata katika Kama una biashara ambayo imeajiri watu au wafanyakazi wapo chini yako wewe, hakikisha kwamba unawatengenezea mazingira mazuri ya wao kuweza kufanya kazi katika friendly way. Hakikisha kwamba mfanyakazi ambaye anafanya chini yako kazi katika biashara yako ana uwezo wa kuweza kucontribute any kind of ideas au any kind of thing ambacho anahisi kitakuwa ni bora katika kuboresha biashara yako wewe. So usitengeneze mazingira ya kuwa more harsh au kuwa na ukali zaidi kuweza kuwajibu wateja au watu unaofanya nao kazi majibu ambayo hayatastahili au hayatoleta mafanikio mazuri katika biashara yako. Hakikisha kwamba unakuwa na lugha nzuri ya kibiashara. Kama uifahamu lugha ya kibiashara, hakikisha unajifunza ni jinsi gani unaweza uka communicate na wateja wako, uka communicate na clients wako, uka communicate na wafanyakazi ambao wanafanya kazi chini yako, ili uweze kupata matokeo mazuri katika biashara yako ya online. Mind you, katika biashara ya online unafanya biashara na mtu ambaye humuoni. So unapofanya biashara na mtu ambaye humuoni, ukubwa au possibility ya kukuamini wewe inakuwa ni ndogo zaidi. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kutengeneza good communication. Uweze kucommunicate na wale wateja vizuri. Hakikisha una communicate na mteja kiasi kwamba ana feel anaongea na mtu physically. Pia nina recommend kama unafanya biashara za online usitumie sana sana platform kama Instagram DM kuweza kucommunicate na watu. Hakikisha unatumia platform ya Instagram kupromote na sio kucommunicate na watu. Nikimaanisha kwamba Instagram ni platform ya kufanya matangazo ya biashara, but Instagram is not a perfect platform kuweza kufanya communication na wateja. So pale mteja anapoulizia any kind of business, ni vizuri kuhakikisha unamdirect kwenye WhatsApp au katika normal calls au normal messages. Pale ina build more trust. Katika Instagram ni platform ambayo watu wengi sana imekuwa ikivamiwa na maharamia wengi, hasa hasa matapeli. So watu wengi sana wamekuwa hawaiamini Instagram. So unapo communicate na mteja on Instagram, uwezo au possibility ya kukuamini ni ndogo sana. So unapoitumia Instagram kupromote biashara zako, usiitumie Instagram kucommunicate na wateja zako au na clients wako. Hakikisha unatengeneza WhatsApp business account ambayo itakuwa ni yenye ubora kwa kuweza kucommunicate na kuwasiliana na wateja wako. Kwa nini nakwambia hivyo? WhatsApp ni platform ambayo inaaminika na watu wengi sana kwa sababu inatumia namba ya simu. Namba ya simu ni kitu ambacho kinaaminika na wengi sana. Unapotumia namba ya simu au unapompa mtu namba ya simu aweze kucommunicate na wewe, ni kwamba umemwamini na unamweka karibu yako zaidi, kwa sababu anakuwa na uhakika kwamba hata atakapo tapeliwa na wewe ni rahisi kukupata. Especially for now, namba za simu zimekuwa zikiwa registered katika mfumo wa NIDA au National Identity Card registration. Inakuwa ni rahisi zaidi mtu kutrust kwamba anytime huyu mtu akinifanyia kitu chochote kile nina uwezo wa kumripoti. Tofauti na Instagram, kumripoti mtu kwenye Instagram inakuwa ni ngumu kwa sababu anytime mtu anaweza akadelete account, anytime anaweza akadisappear kwenye platform ya Instagram. So kikubwa, tumia Instagram kupromote biashara yako na sio kucommunicate na wateja wako. Hakikisha unatumia kupromote. As we know, Instagram imekupa hiyo chance ya kufanya sponsored ad, promote ipasavyo, but katika kupromote hakikisha unawa direct wale watu wanakutafuta DM waje katika WhatsApp au uweze kuwapigia normal call au kuchat nao kwenye normal messages ambapo utatumia nambari ya simu. Hii ita build more trust na utatengeneza community karibu zaidi, kwa sababu pia na wewe utakuwa unapata namba za watu, utakuwa una save watu ambao watakuwa na view status zako katika WhatsApp. Hakikisha kwamba unawapata watu, kwa sababu unapomweka mtu karibu WhatsApp, kuleft au kukusahau inakuwa ni ngumu zaidi kuliko unapo chat na mtu kwenye Instagram. Instagram kuna accounts nyingi, so mtu kukukumbuka wewe mfanyabiashara fulani kwa jina fulani inakuwa ni ngumu zaidi, tofauti na unapomweka karibu katika WhatsApp status zako au katika WhatsApp kwa ujumla. So hakikisha unatumia hizi platform. Pia unaweza ukatumia Telegram, pia ni platform nzuri.
Kuweza kupata au kujenga trust na wateja wako. Talking about Telegram imenikumbusha kitu cha muhimu zaidi. So ukianza onlinebusiness unatakiwa build community. Na community unaibuild kwa njia gani? Community unaibuild kwa njia ya kutengeneza groups, social groups. Utatengeneza groups katika platform ya Instagram pamoja na Telegram. Hizo groups zitakuwa ni group za kuwaweka loyal fans au loyal customers ambao watakuwa willing kuweza kujoin katika hizo group na kuweza kuconsume au kutazama bidhaa tofauti tofauti ambazo utakuwa unazipromote direct kupitia WhatsApp au Telegram accounts zao. So tengeneza community kwa njia hiyo. Na kutengeneza groups ni rahisi sana. Unaweza ukatumia Instagram ads kuweza kudrive traffic ya watu katika Instagram account yako kuweza kujoin katika groups kwa kuweza kupromote kwa kuweka link katika matangazo yako ya Instagram pamoja na Facebook pamoja pia na TikTok. Unaweza ukaweka links ambazo zitawafanya watu waweze kujoin group yako ya Instagram au group lako lolote lile ambalo utakuwa umelianzisha katika platform ya WhatsApp pamoja na Telegram. Groups ni muhimu sana kuzianzisha kama unaanza biashara yako online. Ingine ni kujifunza online skills. Najua kuna watu ambao wanatamani sana kuanzisha biashara mtandaoni au ana biashara yake ambayo anaifanya physical, let's say amefungua duka lake Kariakoo au amefungua duka lake sehemu yoyote ile, anauza bidhaa zake, lakini anataka kujoin katika mfumo wa onlinebusiness, kuifanya biashara yake iweze kuwa online pia, awe anauza physically pamoja na online. So but the thing ni kwamba ana skills za social media. Kikubwa kabisa, kama huna skills ya kutumia social media, hakikisha una invest katika kujifunza. So kama unahitaji kujifunza skills za namna ya kufanya biashara mtandaoni in deep from the scratch, kama ufahamu chochote kile kuhusiana na biashara ya mtandaoni, ufahamu chochote kile kuhusiana na social media, hujui chochote kile kuhusiana na social media, unaweza uka join consultation au online course ambayo ninakuwa ninaitoa kwa watu ambao wanahitaji kujifunza au kujua kuhusiana na masuala mazima ya social media na online businesses. Unaweza ukajoin hiyo online classes yangu kwa kunitafuta kwenye namba yangu ya simu 0786 806 255. Hiyo ni namba ya simu ambayo unaweza ukanipigia na kuweza kujoin online course yangu ambayo ninaifundisha kwa gharama nafuu kabisa, na utakuwa katika hiyo package ya online course utapata ebook ambayo utajifunza, ni kitabu cha mtandaoni, online book. Utajifunza zaidi hata wewe mwenyewe personally. Pia utakuwa una receive voice content every day. Pia utakuwa na uhuru wa kupiga simu anytime kuweza kuelekezwa katika changamoto yoyote ile ambayo utakuwa una encounter katika kufanya biashara yako online kwenye platform yoyote ile, iwe Instagram, iwe Facebook au kwenye YouTube ambao wewe utahitaji kujifunza. Online course yangu ni shilingi 20,000 tu kwa wiki mbili, kwa mwezi ni shilingi 40,000. Utajifunza na kuhakikishia katika online course hii utajifunza mengi sana ambayo kama ulikuwa huyajui utayafahamu na utajua mengi sana ya jinsi gani ya kuweza kufanya onlinebusiness kiurahisi zaidi bila kutumia muda mwingi na effort nyingi pamoja na pesa nyingi katika MBs and everything. Utajua everything kuhusiana na biashara ya mtandaoni from the scratch. So karibu sana Kigs Media, ndo sehemu ambayo sahihi ya wewe kujoin kuweza kujifunza. Ni timu kubwa sana ambayo inaweza kukufundisha wewe namna ya kufanya biashara mtandaoni kwa urahisi kabisa. Karibu sana Kigs Media au Kigs Branding Company kwa ajili ya kufanya matangazo ya biashara yako. Tangazo zuri na lenye ubora la picha pamoja na sauti utalipata Kigs Media kwa gharama nafuu kabisa ya shilingi 20,000 kwa kila tangazo ambalo utakuwa unahitaji kufanya, tangazo la picha na sauti. Remind you, kama unataka kufanya sponsored ad katika Instagram, kwa sasa hivi kila mtu anafanya sponsored ad. So hakikisha katika ad ambayo utaiweka Litakuwa ni tangazo lenye mvuto na lenye kueleweka. Katika kutengeneza hilo tangazo, karibu Kigs Branding Company uweze kutengeneza hili tangazo zuri kwa ajili ya biashara yako ili uweze kufikia wateja wengi na kuattract wateja wengi sana katika platform hizi za Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Karibu sana. Tutafute kwa namba hizo za simu nilizokutajia ambazo ni 0786 806 255. Ni sehemu sahihi kwa ajili yako wewe mfanyabiashara wa online. Kitu kingine cha muhimu ni kukukumbusha tu wewe kama ndo for the first time unatazama video hii kwamba hii ni YouTube channel yangu ambayo inahusika na masuala mazima ya onlinebusiness, social media strategies, technology and everything about online social media kwa ujumla haswa. So hii ni sehemu sahihi ambayo unaweza ukajifunza masuala mazima ya social media kiujumla na biashara za online. So, kuna vitu vingi sana vya kujifunza katika YouTube channel hii, ikiwemo kuna videos ya kujifunza namna ya kuongeza followers katika Instagram account yako, namna ya kuongeza likes, namna ya kuedit picha pamoja na videos. Kwa wewe mfanyabiashara, hiki ni kitu cha muhimu sana kujifunza. So go into this YouTube channel, jaribu kufuatilia videos za nyuma zilizopita kuweza kujifunza zaidi masuala mazima ya jinsi gani ya kukuza brand yako, kukuza brand ya biashara yako katika social media platform tofauti tofauti kama Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Kote unaweza ukajifunza ni jinsi gani unaweza ukakuza biashara yako. Na kwa mfanya biashara yeyote yule unayefikiria kuanzisha onlinebusiness, platform kubwa na ambayo inaweza ikakuletea matokeo mazuri zaidi ni YouTube. Pia nina videos ambazo zinafundisha namna ya kuitengeneza YouTube channel yako iweze kuwa yenye ubora na mvuto na watu kuweza kufuatilia katika YouTube. YouTube ni sehemu ambayo unaweza ukaji-express kiundani zaidi tofauti na Instagram, sababu YouTube ni sehemu ambayo utatengeneza longer video tofauti na Instagram. Pia YouTube inakuprovide search engine optimization, sehemu ambayo katika Instagram na Facebook havifanyi kazi kwa ustadi ule ambao YouTube inafanya. Search engine optimization ni jinsi ya kusearch kitu ambacho unakihitaji. So let's say wewe ni mfanyabiashara wa urembo. Actually katika YouTube, mtumiaji wa YouTube yoyote yule atakayeingia YouTube, kama unatengeneza videos za masuala mazima ya urembo na wewe ni mfanyabiashara wa urembo, una YouTube channel yako ina post content za urembo, unaongelea kuhusiana na vipodozi, unaongelea na kuhusiana na masuala mazima ya urembo every day. So kunakuwa na possibility kubwa sana ya wewe kuweza kupata new clients just kupitia YouTube channel yako, ambapo watu watakuwa wakisearch video wanakutana na video yako ambayo inahusiana na masuala mazima ya kitu ambacho unakiuza. So let's say kama unauza urembo au unauza chakula, unakuwa unaposti videos ambazo zinahusiana na hayo masuala. And in the middle of hiyo video unaweza ukaji-express kwamba una offer kitu gani au una offer biashara gani au una offer service gani ambayo utadrive traffic ya wateja kuweza kukufikia kirahisi zaidi katika platform zako nyingine kama Instagram na TikTok, kwa sababu YouTube ni ina provide search engine optimization ambacho ni kitu muhimu sana kuweza kukua organically katika social media platform yoyote ile, haswa YouTube. Kitu kingine ni kwamba unapokuwa mfanyabiashara na unaposti YouTube, ni kwamba unatengeneza good way ya kutengeneza kipato cha passive, kwa sababu videos zako ambazo utaziposti YouTube will sometime come to a point utakuwa zinakuingizia pesa kwa njia ya YouTube AdSense platform pale utakapofikisha vigezo vya kuweza kuapply katika paid partnership ya YouTube. Pia videos zako ambazo wewe ulikuwa unaposti kwa nia ya kupata wateja au kudrive traffic katika biashara yako, pia na zenyewe zitaanza kukuingizia pesa kutokana na viewers ambao utakuwa unapokea katika hiyo YouTube videos zako au YouTube channel yako. So utakuwa unapata pesa kwa passive income, njia nyingine ya mapato ambayo utakuwa umeiongeza katika maisha yako au katika mfumo mzima wa biashara zako. So you will get a new business into a business. Wakati una promote biashara yako, Utapata new business ambayo ni YouTube, ambayo itakuwa ikikulipa pia kwa njia ya YouTube AdSense, ambayo uta apply pale utakapofikisha vigezo vya subscribers 1,000, watch hours 4,000 pamoja na au viewers 10 milioni. Kitu kingine cha kukumbusha ni kwamba kama umechoose influential marketing iwe ni njia ya kuingiza kipato katika platform zako za social media, hakikisha kwamba unakuwa ni very patient na una work very hard, kwa sababu kuweza kubuild brand yako, personal brand, ni ngumu zaidi kuliko kubuild business branding. Yes, kuweza kutengeneza platform yako ya personal brand ni ngumu zaidi kuliko kutengeneza business branding. So kama unahitaji kufanya influencer marketing, kuwa influencer, uweze kulipwa na makampuni kuweza kupromote biashara zao, hakikisha kwamba una work very hard kuweza kupata hiyo limit ya followers wengi, kuweza kupata engagement kubwa, kuweza kupata watu wengi ambao wanaweza kuwa wanakufuatilia katika hiyo page yako ya Instagram au Facebook, ili kuweza kupata hiyo traffic ya new companies au new branding deals ambazo utakuwa unapata kutokana na kudrive traffic katika biashara za watu tofauti tofauti. Mind you, unapokuwa influencer au unapotaka kuwa influencer lazima uwe content creator. So lazima ujiengage pia katika masuala mazima ya kujifunza namna ya kutengeneza content nzuri, content zenye ubora, content ambazo zitakuwa zinavutia watu wa aina ambayo wewe unailenga. Kingine pia unachotakiwa ni kuinvest a lot of money katika kununua vifaa, kununua equipment tofauti tofauti kama lights, cameras, kununua microphones, kununua vifaa vyote ambavyo vitakuwa vinahusika katika masuala mazima ya kutengeneza content iweze kuwa na ubora, iweze kuwa na quality. Kwa sababu hapo kinachotakiwa ni kwamba voice pamoja na picture ambayo utakuwa unazirekodi za videos pamoja na stagnant pictures ziwe na quality nzuri ambayo itamfanya mtu avutiwe kukufollow, kwa sababu not everyone will follow you kama una content ambazo hazivutii. Lazima uwe unavutia ili uweze kupata followers wengi, ili kuweza kupata followers wengi na engagement kubwa, kuweza kupata hizo brand deals ambazo wewe unazilenga kuzipata, kuweza kuingiza pesa. And uzuri wa influencer marketing, kama utaweza kuwin, kuweza kufanikiwa kufikisha katika ile peak ambayo inahitajika, ni moja kati ya biashara nzuri sana, kwa sababu utakuwa unafanya kitu ambacho una passion nacho. Haswa ningeshauri watu ambao wanahitaji kufanya hiki kitu, uwe na passion kwanza ya content creation, uweze kupenda kutengeneza content. Hii itakuwa ni rahisi sana, itakurahisishia wewe kuweza kutengeneza content nzuri na kuserve watu kwa jinsi ambavyo itawavutia, na utafanya kazi nzuri sana kuweza kuvutia brand deals ziweze kukufikia na kuweza kupata brand deals nyingi, kuweza kutangaza makampuni tofauti tofauti ambayo yatakuwa yanahusika na a certain topic ambayo utakuwa unakuwa unaizungumzia katika YouTube channel yako. Okay, thank you so much kwa kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Ni kuahidi kwamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii utajifunza mambo mengi sana kuhusiana na biashara ya mtandaoni. Utajua mambo mengi sana kuhusiana na biashara za mtandaoni. Mind you, mpaka sasa umeshajifunza kuhusiana na masuala mazima ya passive na active income. So kama unahitaji kuanzisha biashara online, kama unataka kuwa mfanyabiashara wa online, sasa now it's your choice kuchoose kupita katika njia ya active income ambayo utakuwa unafanya your personal brands business, kuuza physical brands, kuuza physical products au services, au unaweza ukachoose passive income ambayo ni itakuhitaji uwe content creator, ambayo utatengeneza content na kuhakikisha unavutia watu wengi sana kuweza kukufollow katika pages zako ili waweze kuvutiwa na wewe na kuweza kupata brand deals ambazo utakuwa unajiingizia pesa kwa kupromote biashara za makampuni mengine makubwa zaidi. So utachoose ni njia gani ambayo utaweza kupita nayo.
Kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Mimi naitwa Kigoda the Creator. Kisha una subscribe katika YouTube channel hii. Pia unaenda katika platform ya Instagram kuweza kunifollow. Katika Instagram natumia jina la the same Kigoda the Creator. So ni follow Instagram, pia ni follow katika pages zangu za biashara ambazo ni Kigs Media pamoja na Kigs Branding Company. Katika hii platform ya Instagram, Kigs Branding Company ni platform ambayo unaweza ukanicheki kwa ajili ya kufanya matangazo ya biashara yako. Kigs Media pia ina the same, ni kampuni ambayo inahusika na masuala mazima ya content. Kama unahitaji kutengeneza content ya aina yoyote ile kwa ajili ya biashara yako, unaweza ukatucheki. Pia katika nambari yangu ya simu ambayo nimekuwa nikiitaja from the first of this video ambayo ni 0786 806 255. Pia hii namba unaweza ukaicheck nayo ukapiga au ukacheck on WhatsApp, au pia unaweza ukatuma message kama unahitaji kufanya biashara nasi kwa kuweza kutengeneza matangazo ya biashara mazuri kabisa ambayo yata drive traffic katika biashara yako. Thank you so much kwa kuwatch video hii mwanzo mpaka mwisho. You are my loyal, loyal viewer. Asante sana kwa kutazama hii video. Nashukuru sana. Endelea kufuatilia video tofauti tofauti ambazo zipo katika YouTube channel hii. Kuna mengi zaidi ya kujifunza, kuna mengi mengi ya kujifunza katika YouTube channel hii, na utajifunza mengi actually, kuweza kujua ni jinsi gani unaweza ukafanya biashara online, ni jinsi gani unaweza ukaongeza vyanzo vya kipato katika maisha yako. Mitandao ya kijamii ni moja kati ya platform nzuri ya kuweza kutengeneza brand yako, kutengeneza brand ya biashara yako, kuweza kupata watu wengi sana waweze kupata biashara. For now huwezi kufanya biashara organically na kuweza kufanikiwa. Lazima utumie platform za social media kuweza kufanikiwa katika biashara yako yoyote ile ambayo utakuwa unaifanya. Thank you so much for watching.